Yes, mambo vipi mwana michezo? Ni baada ya Fiston Kalala Mayele kutangaza kwamba siku ya leo atakuwa live akisema yale ambayo yalimsibu akiwa na Young Africa, lakini pia akisema yale ambayo yanaendelea kumsibu kutokana kwamba mashabiki wanakuwa wakimtumia message ambazo zina maudhi ndani yake. Fiston baada ya kuweka ukweli huo, mzee wa Kaliua Oscar Oscar anasema kwamba kuna siku nimelala tukijiandaa na mechi ya mtani, kiongozi akasema nilale na jini Maimuna. Kumbuka ya kwamba Fiston Kalala Mayele ndiye amesema amechoka kutumiwa majini. Majini hayo yako wapi? Kati ya viongozi ambao alisema kuna watu wanamfuatilia tena viongozi wa Young Africa ambao wanatuma message ambazo ni za mauzi, na akasema haogopi mtu, na leo atasema kila kitu atakapokuwa live. Sasa mzee wa Kalio ndo anasema kwamba wakati akijiandaa na mechi ya mtani wa jadi, kiongozi mmoja alisema akalale na jini Maimuna, lakini pia akasema saa 12 atakuwa pia akifanya uchambuzi wa majini, na yeye haogopi kitu. Ni mzee wa Kalio, tunajua kwamba hivi ni vionjo tu kuelekea kwenye kilele cha Fiston Kalala Mayele pale ambapo atakuwa akifunguka yote kuhusu kile ambacho kilimsibu wakati akiitumikia Young Africa kwa misimu miwili kabla ya kutimkia Pyramid ya Misri, lakini pia akifunguka kile ambacho kinaendelea kumsibu. Hii yote imekuja ni baada ya Kongo kufungwa na South Africa kwenye mikwaju ya penati mwishoni na kushika nafasi ya 4 kwenye mashindano ya AFCON, huku Tanzania tukiwa tumetolewa mapema kwa hatua ya group stage. Ikumbuka baada ya Tanzania kutolewa, Kongo akafuzu. Fiston Mayele aliingia Instagram akaanza kuwacheka wa Tanzania kwamba sisi ni people na tumekutana. Baada ya kukutana hapo sisi tukarudi, yeye wakaendelea. Kwa hiyo basi meseji zimekuwa nyingi DM kwake, ndio maana ameamua kuweka wazi na amesema haogopi mtu, anayemwogopa ni Mungu pekee, na yote leo itajulikana. Ni nini Fiston Mayele anakwenda kukiachia katika mitandao ya kijamii siku ya leo? Kaa nasi, kumbuka kusubscribe, share, comment ili wa kwanza kupata habari zote za kimichezo. Atakachokisema Fiston Kalala Mayele utakikuta hapa hapa Tanfootball.